Lakini niseme jengine kwamba miradi hii mnavyoona imetimiwa na leo imetimia na leo mikataba inasainiwa, inapitia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Napotangaza tenda, wakandarasi wengi sana wanaomba, na leo nimefurahi hapa. Wakandarasi nimeona sura mchanganyiko, wageni wamo, wenyeji wamo, na zaidi kwenye REA wenyeji wengi zaidi. Nimefurahi sana. Sasa ila wakandarasi nitasema nao baadaye, lakini niseme hili ninalotaka kusema ni kwamba uchaguzi au uteuzi wa wakandarasi hawa umefanywa kwa umakini mkubwa sana. Sana tambua kuna wenzetu wengi ambao kila mtu alikuwa na mkandarasi wake mkononi na alipenda apate, na kwa sababu hakupata, fitina ni nyingi, mbio PPRA, mbio PCCB, mbio sijui wapi, nenda ule mradi usifanyike, uzuie kwa matakwa yake binafsi. Hatutakwenda hivyo. Ili miradi hii ifanyike haraka, ili tupate maendeleo ya haraka, tunahitaji maamuzi ya haraka. Unapokosa ukaenda PCCB, ukaenda PPRA, ukaenda sijui wapi, unazuia miradi kutokufanyika, unazuia utendaji kwenda kwa haraka. Na wale wenye taasisi hizi, pimeni ndugu zangu, pimeni mnacholetewa. Sio mtu kakosa yeye tenda mbio anakuja kwenu kila kitu kinasimama. Hapana, tunataka decisions za haraka. Ule muda mradi kuchukua mwaka mzima hujapata maamuzi, hapana. Tukiamua pesa ipo, mradi uamuliwe, uende ukafanywe. Mtu kapata hakupata, hakupata ina maana hakufikia vigezo. Kama angefikia vigezo angepata. Kwa hiyo niwaombe sana ndani ya serikali, regulatory authorities, pimeni yanayoletwa kwenu, msiturudishe nyuma. Msiturudishe nyuma kwa kipengee kwamba sheria inaruhusu kwenda PPRA miezi mitatu, kwenda wapi, mara huo mradi tenda isimame, anza upya miezi mitatu mengine. Hapana, mimi sichukui hayo. Sichukui. Sichukui. Kwa sababu ninatarajia waliokaa kwenye tenda walikuwa makini, na kama walichukua rushwa basi mkandarasi akivurunda mimi na wao. Lakini matumaini yangu ni kwamba walikuwa makini, wamechagua contractors makini na kazi inaenda kufanyika vizuri. Kwa sasa mambo ya kusema subiri tenda ianze upya, sijui tunarudi tena mwaka mzima, hapana, hapana, hatuendi hivyo. Niwaombe sana ndugu zangu wale regulatory authorities, na nyinyi kaeni kwenye mstari wa maendeleo. Msipewe vidogo hivyo mkaturudisha nyuma na maendeleo. Kaeni kwenye mstari.